Kulifanywa dirasa na baadhi ya wasomi walifanya research, na katika dirasa yao walimchukua chura, alafu wakachukua chombo, sufuria, wakatia maji katika sufuria ile, wakamtia chura ndani, kisha wakaiweka juu ya moto. Nini kilichotokea? Maji yanashika moto. Katika nguvu ama pawa alizopewa chura na Mwenyezi Mungu ni kuwa anaweza kwenda na kujibadilisha kuweza kutahammal hata maji ya moto. Kwa hivyo yale maji kile yakishika moto, na yule chura anakuwa na israri, anakuwa na azima zaidi ya kuweza kupambana na ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake mule. Kila maji yakiwa moto anaweza kupambana nayo zaidi. Lakini kitu cha kusikitisha ni kuwa maji yalipochemka ilifikia daraja chura akafariki. Sasa swali ambalo kwamba liliwashughulisha wale waliofanya ile dirasa, wakasema mbona yule chura hakuruka katika ile sufuria akatoka nje? Kwa sababu aweza hilo. Kwa nini akabaki mule mule ndani mpaka yale maji yakawa ni yenye kumuua na kumaliza? Siri iko wapi? Kwa nini asiruke akatoka nje? Hapa katika kulitatua hilo wakasema ni kuwa yule chura anaonesha kuwa namna gani, yani ni mshupavu katika msimamo wake na hataki kurudi nyuma, na yuko tayari kupambana na ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake, ataka mwisho yeye ndio ashinde, lakini ikamfikia katika maangamivu. Ni lipi somo ambalo kwamba twalipata mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji? Ni kuwa twatakikana na sisi tuwe na azima, tuwe na israri katika hali ambayo kwamba zinatukumba katika maisha. Katika kuamiliana na binadamu wenzetu, tujaribu kuendana nao na kuwavumilia katika hali za ubinadamu wao, na katika baadhi ya makosa ama baadhi ya akhlaki na tabia ambazo kwamba ziko nzito kwa wao, tujaribu kidogo kutaaklam nazo, tujaribu kidogo kuzivumilia na kwenda nazo. Lakini usifike mpaka kumaliza twaka yako, yani usisubiri mpaka ukamalizika wewe bado unashindana, ukawa utafika kumalizika kama alivyomalizika chura. Vumilia, nenda naye kwa hikma, mpeleke kwa upole, lakini ikifika sehemu ukiona sasa wewe utaingia katika maangamivu, ruka, usisubiri kama chura ukawa utamalizwa.